Na Yesu, kuwa na Yesu,
Kuwa na Yesu,
kuwa na Yesu, kuwa.
kuwa na Yesu.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, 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 kama sio Goligota nisingeokolewa. Msalaba, msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba yeyoyo, msalaba, msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba dhambi.
Msalaba, msalaba, haleluya.
Haleluya.
Kama sio Goligota, kama sio bado ningesema nini? Alikubali kuteseka msalabani ni uokolewe. Msalaba, msalaba, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba,
Haleluya.
Msalaba, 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 msalaba. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Eh,
Haleluya.
Alikubali kuteseka Goligota nipate kuokolewa. Huyu Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Alikubali kusulubiwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Huyu Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Haleluya.
Mijeledi alitandikwa kwa ajili yetu. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Oh.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Director.
Haleluya.
Msalaba, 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 msalaba. Haleluya.
Msalaba wa Yesu,
Oh.
Ongeza makofi na vigelegele kwa yeye. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu atupenda.
Yesu.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
G, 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 G.
Jesus.
Hey, yeah, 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 yeah.
Yesu.
G, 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 G.
Jesus.
Yeah, my God is good. Oh, yeah. My God is good.
My God is good.
Hey, Mungu yu mwema. Hey,
Mungu ni mwema.
hey, Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu yu mwema.
Oh, my God is good. Hey,
My God is good.
kila kitu double double.
Double, double.
Baraka double double double.
Double, double.
Baraka double double double.
Double, double.
Fedha double double double, yeah, yeah.
Double, double.
Mafanikio double double, yeah.
Double, double.
Neema double double kwako, yeah, yeah.
Double, double.
Hakuna kisichowezekana kwako.
Double, double.
Hakuna kinachoshindikana kwake.
Double, double.
Double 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 double.
Double, double.
Double double double. Double double double.
Double, double.
Everything double double. Yeah.
Double, double.
Kila kitu mara mbili mara mbili yo.
Mara mbili.
Mafanikio mara mbili zamani.
Mara mbili.
Kilicholiwa na madumadu kitarejeshwa. Kilicholiwa na palale kitarejeshwa. Kilicholiwa na nzige kitarejeshwa. Kilichoharibiwa na shetani kitaletwa. Double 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 double, yeah, yeah.
Double, double. Double, double. Double, double. Double, double.
Eh, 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 eh. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hey, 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 hey. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu. Ai! Hii ni sauti ya shangwe kutoka Miembe Saba, Dar es Salaam. Asante Babaka Kiziba. Mungu akubariki mzee. Hallelujah.
Letu yu mwema, Yesu yu mwema. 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 Yu mwema kwa afya zetu, yu mwema. Yu mwema kwa kanisa, yu mwema. Ametupa afya bora kwa kila mmoja. Ametupa nguvu kwako kwa kila mmoja. Tunasema yu mwema, yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema. Tunasema wewe Yesu pokea sifa. Tunaimba Bwana Yesu pokea sifa. Tunashuka kwako uinuliwe juu. Tunashuka kwako uinuliwe juu. Yu mwema, yu mwema. Sema yu mwema, yu mwema. Again. Yu mwema, yu mwema kwetu.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema,
Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema tena, yu mwema, yu mwema, yu mwema.
yu mwema, yu mwema, yu mwema.
Yekelekele, ah, zambe wa yekelekele, ah, zambe wa moyo, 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 zambe wa moyo.
Zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo.
Yekelekele, eh, ah, yekelekele, zunguka kidogo, eh. Yekelekele, ah, eh, zambe wa moyo, zambe, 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 zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo.
Zambe, zambe wa moyo,
Mungu wa moyo, Mungu wa neema, Mungu wa neema.
Mungu wa neema,
Zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo.
zambe wa moyo,
Yekelekele, ah, yekelekele, ai, ai, eh, eh.
zambe wa moyo, zambe wa
Mikono juu. Twende. Sijasikia vigelegele bado. 1 2 3, twende. Unaweza simama juu kwa miguu yako. Unaweza kusimama juu, usivunje viti ukiwa umekaa unacheza. Ai! Ai! Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yahweh, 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 Shangwe, shangwe, shangwe.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Shangwe, shangwe, shangwe. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ai, twende.
Cheza.
Dansi, dansi, dansi. Dansi, dansi, dansi.
Dance.
Dansi, dansi, dansi.
Dance.
Hallelujah.
Amen.
Weka mikono juu namna hii. Inua, inua, inua Yesu, inua.
Inua. Inua.
Inua, inua, inua Yesu, inua.
Inua. Inua.
Inua, inua, inua Yesu, inua.
Inua. Inua.
Shangwe, shangwe, shangwe kwa Yesu, shangwe.
Shangwe. Shangwe.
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 Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma Yesu.
Ngoma, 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 ngoma. Ngoma yetu ya kumwimbia shamba.
Ngoma yetu.
Ngoma yetu ni ya kumwimbia Mesia.
Ngoma yetu.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma yetu.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma yetu.
Ngoma yetu ni ya kumwimbia Yesu.
Ngoma yetu.
Ngoma yetu ni ya kumwimbia Yesu.
Ngoma yetu.
Ngoma, ngoma, ngoma,
Ngoma.
ngoma, ngoma, ngoma.
Ngoma yetu.
Yesu, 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 Twende.
Yesu. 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 Yesu.
Kama umebarikiwa sema amen.
Amen.
Kama umebarikiwa sema amen.
Amen.
Hebu mpe hai ya juu, mpe 5 ya juu mwenzio. Haleluya. Kama umebarikiwa sema amen.
Amen.
Mkono wa baraka tusalimiane tuseme amen.
Amen.
Mkono wa baraka tusalimiane tuseme amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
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 Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ai!
Zamani.
Kuwa na Yesu.
Kwa sasa niko na Yesu wapendwa.
Kuwa na Yesu.
Mimi furaha yangu mwenzenu, mimi furaha yangu mwenzenu, siendi kulewa tena jamani, siendi kwa wanawake jamani, siendi kuvuta bange jamani, siendi kula mabaya jamani, sitaki tena dhambi jamani, mimi furaha yangu jamani, amani ya moyo wangu jamani, furaha ya maisha yangu jamani, mimi furaha yangu, furaha, furaha ya moyo, furaha, nimejawa na furaha moyoni.
Kuwa na Yesu. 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 Kuwa na Yesu.
Hey, hey, hey. Yes. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ai! Mungu yu mwema. Tunamalizia. Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Kila kitu alichofanya kwetu Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Ametupa amani ya moyo, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Ametutendea mambo mengi, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Tulikotoka ni mbali, hapa tulipofika.
Mungu yu mwema.
Hatuna mwingine zaidi yako Mungu, wewe ni mwema.
Mungu yu mwema.
Umetupa wachungaji wema, wewe ni mwema.
Mungu yu mwema.
Umetupa Pasalei, mama yetu mpole.
Mungu yu mwema.
Umetupa mama yetu mama Kakiziba. Wewe Bwana ni mwema.
Mungu yu mwema.
Umetupa Pastor Esther, wewe ni mwema.
Mungu yu mwema.
Umetupa mama yetu Msamaria, Msamaria.
Mungu yu mwema.
Umetupa foundation baba yetu Kakiziba.
Mungu yu mwema.
Wewe Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wewe Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana wetu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Kweli Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Hebu ongeza tu makofi mengine tena. Haleluya. Natamani watu tusogee kwenye viti vya mbele tuweze kupata namna nzuri ya ukaaji. Lakini Mungu wa mbinguni akubariki kwa namna jinsi ambavyo umeweza kumtukuza Mungu. Binafsi nimemwona Mungu katika sifa hii. Sijajua kwa upande wako ibada yako ya sifa ilikuwaje, lakini nimepokea kwa sehemu ambayo nitakiwa kupokea. Mungu wa mbinguni akubariki. Acha tumwabudu Mungu. Naomba uendelee kusimama, lakini kama utafiri kuketi, unaweza uketi. Tunatamani tupate wimbo mzuri wa kumwabudu Mungu wetu.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Haleluya, haleluya.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Haleluya, ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
e Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe tu Bwana, ni wewe Bwana wa majeshi,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana, wewe unayetupenda Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
hatuna mwingine, ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
ni wewe tu Bwana unayejua maisha yangu, ni wewe tu Bwana ulinichagua kuifanya kazi yako, ni wewe tu Bwana muweza mambo yote.
Msaada wetu wewe Bwana.
Tuko mbele zako leo Bwana tukisema ni wewe tu, hatuna kimbilio lingine ila ni wewe tu Bwana, hatuna tegemeo jingine Bwana ila ni wewe tu. Ndiyo maana tunaimba leo tukisema ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Haleluya.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
Ni wewe tu
Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
haleluya, ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
oh Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu, tegemeo letu, msaada wetu ni wewe tu.
Leo mwambie Bwana, niko mahali hapa na kuhitaji wewe. Bila ya wewe siwezi kufanya jambo lolote Bwana. Tunasema ni wewe tu Bwana anayeweza kutusaidia nyakati za furaha, nyakati za shida. Ni yule jana na leo hata milele Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mwambie Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana. Hata kama tukiumia, wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, wewe tu, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Endelea kumwazimisha Bwana, wewe tu, ni wewe, ni wewe, ayaya, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Baba, jina lako liinuliwe sana Mfalme. Tunakurudishia sifa Bwana wakati huu Mungu uliyotupendelea kutupa neema ya kuliona jina lako tena usiku huu wa leo Bwana. Tunasema asante kwa neema yako ambayo Mungu umeachilia ndani yetu Bwana. Tunalibariki na kulirudishia heshima jina lako Mungu uliye mkuu. Kweli Mungu unastahili heshima. Kweli Mungu wewe unastahili tu kuabudiwa. Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Hatuna Mungu mwingine. Kuanzia mwanzo wa dunia na miisho ya dunia Bwana. Tunasema Bwana wangu wewe wastahili. Ni wewe Mungu unayeweza kutupa afya, unayeweza kutupa kila tunachokiomba. Mungu wetu hujawahi kunyamaza kimya tunapokuita Bwana. Tunakusihi usiku wa leo, tunaomba neema yako iweze kuwa ndani yetu Bwana. Umetupa neema, umetupa ibada. Tupe neema ya kukujua zaidi katikati ya usiku wa leo. Tumekubali kufanya ibada. Tunatamani kusikia neno lako Bwana. Tunatamani kusikia sauti yako Mungu unasema nini kwa maisha yetu Bwana. Wewe unastahili. Wewe Mungu unastahili kuabudiwa. Umetupa usiku mzuri Bwana wangu. Baba atakaposimama kwa ajili ya kuzungumza na kanisa lako Mungu uliye mkuu, naomba kinywa chake ikatumike kwa ajili ya kazi yako Bwana. Asante kwa neema yako Bwana wangu. Asante kwa upendo wako ulio mkuu. Hatujawahi kuona pendo kama hili Bwana wangu. Hatujawahi kuona mwanaume mwenye uweza kama wako Bwana. Tuliposhindwa Mungu uliweza kututia nguvu. Tulipokata tamaa Bwana uliweza kutuinua tena Bwana. Uweze kuganga mioyo ya watu waliovunjika Bwana, unaweza kuinua tena kilichoharibika Bwana. Unaweza kuhuisha mioyo yetu Bwana iliyovunjika na kukata tamaa. Bwana, tunaomba neema yako na nguvu yako iweze kuwa ndani yetu Bwana. Usiku wa leo ukafanya kuwa ni usiku mwema, ukaweze kuwa ni usiku wa mapokeo yaliyo mema ndani ya maisha yetu Bwana wangu.
Tunaiombea sauti ya shangwe Mungu, endelea kuing'arisha Bwana. Tunakumbuka Bwana, huu ni mwaka wa kuzaa na kuinuliwa zaidi. Tunatamani kuzaa na kuinuliwa ndani ya mwaka huu Bwana wangu. Endelea kuachilia neema, endelea kuachilia kibali Bwana. Tunatamani kujua kwako, tunatamani kujifunza kutoka kwako Bwana wangu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu na wa haki. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu na wa haki Bwana. Tunashuka na kusema asante. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako Bwana. Endelea kuachilia neema, endelea kuachilia mafuta mabichi kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Uliowakusudia Mungu hujawahi kuacha hata siku moja. Tunashuka na kunyenyekea mbele zako. Tunatambua thamani ya jina lako Bwana. Wewe uliyekuwepo mwanzo utaendelea kuwepo mpaka leo na kesho Bwana. Dunia ijaponyamaza, wewe bado utasimama na maisha yetu Bwana. Wanadamu wajapobadilika, wewe Mungu huwezi kubadilika. Wewe Bwana hujawahi kugeuza ahadi zako. Ahadi zako ni za kweli. Ukisema ndiyo Bwana, hayupo mwanadamu atakayeweza kusema hapana. Bwana, achilia neema yako usiku wa leo. Tufunike na nguvu yako. Uwepo wa Roho Mtakatifu ukawepo mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia tena. Hudumia kila mmoja mmoja aliyeweza kuacha kitanda, aliyeacha nyumba nzuri kwa ajili ya jina lako Bwana usiku wa leo. Ulisema tutakuja kwako, tutapata mara mia duniani na mbinguni pia tutauona uzima wa milele. Bwana, asante kwa neema yako, kwa sababu Bwana utahudumia maisha yetu, utahudumia mioyo yetu Bwana. Pokea heshima, pokea utukufu Mungu uliye mwaminifu. Wewe Bwana unastahili heshima na utukufu Bwana. Jina lako liinuliwe, ufalme wako uje mahali hapa Bwana, kwa ajili ya kuhudumia kundi hili usiku wa leo. Baba, tunajiweka wakfu, tunatamani kusikia kutoka kwako Bwana. Asante kwa ajili ya mnenaji atakayeweza kusimama kwa ajili ya kuhudumia kundi hili Bwana. Naomba nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kumfunika kwa ajili ya kundi hili katika jina la Yesu Kristo ali hai. Wa mbinguni hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh, ni wewe Mungu wetu, ni wewe mweza wa yote, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Mwazimishe Bwana usiku wakati wa mama akiwa anasogea mbele kwa ajili ya kuhudumia kanisa.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, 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 Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Yes. Mungu wetu tunakushukuru. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa upendo wako mkuu kwetu. Asante kwa sababu unatuwazia yaliyo mema kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya majira haya ambayo umeruhusu wana wako tuwepo nyumbani mwako. Asante. Tunachoomba mbele zako Bwana, ukatuhudumie. Hudumia kanisa lako, hudumia kundi hili.
Hudumia na familia mtandaoni ambayo ipo inatutazama usiku huu. Bwana, wahudumie hao nao ni wa kwako. Asante kwa ajili ya praise, asante kwa ajili ya familia ya Sauti ya Shangwe. Mungu tunakushukuru. Tunaomba sasa ukatuhudumie na uwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu, amen. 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 Mungu abariki sana praise. Asanteni sana. Asanteni sana praise. Abariki sana. Karibuni sana familia katika mkesha huu wa leo na wa tarehe 7 mwezi wa 3. Karibuni sana kwenye ibada hii ya mkesha, lakini pia na wale walioko mitandaoni, karibuni pia sana katika mkesha huu wa leo wa tarehe 7 mwezi wa 3. Karibuni sana na Mungu abariki. Usiku huu tutakuwa na maombi na tutakuwa na neno pia. Muda si mrefu nitamkaribisha Baba. Lakini kabla hapo napenda nikuambie kitu fulani au tushie kitu fulani. Kuna vitu fulani tunaweza tukawa katika maisha tu ya kawaida, tukawa tu katika mazungumzo ya kawaida, lakini kwa sababu tunatembea katika mwili, tunatembea katika roho, ni vitu ambavyo tunaweza tukaishi humo na tukakaa humo na ikatusaidia pia katika safari yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka nikwambie ni hichi. Kwa sababu maisha yetu tunategemea tumaini lijalo, si ndio? Tunategemea tumaini lijalo. Nilikuwa nafurahi sana wakati waimbaji hapa wanaimba, kiongozi anaimba, mimi furaha yangu ni kuwa na Yesu. Ifike mahali utoshelevu wako uwe kwamba kuwa na Yesu ndani yako itoshe kwamba ndio utoshelevu wa maisha yako. Wakati wanaimba hivyo, mara nyingi napendaga sana yule mzee anaitwa nani yule? Anapenda sana huo wimbo kuimba. Sasa mara nyingi nikimsikilizaga nasikia amani sana. Haleluya. Binafsi nasikia amani sana. Kwa nini nasikia amani? Unajua kuna majira na nyakati tunapita, tunajisahau kwamba tunaenda mbinguni. Tunajisahau kwamba tuko safarini kuelekea mbinguni. Napenda nikwambie hivi, wakati huo uko katika tumaini la kuelekea mbinguni, uko katika tumaini la kumngoja Bwana, uko katika tumaini la utumishi, furaha yako ni kuwa na Yesu ndani yako. Wako watu ambao wamepoteza furaha katika maisha yao. Wako watu ambao wamepoteza matumaini katika maisha yao. Wako watu ambao hawana tena matumaini katika maisha yao. Nataka nikuambie hivi, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu itakusaidia kuwa na furaha maishani mwako. Itakusaidia kupiga hatua katika tuko kwenye msimu wa kuvaa, kuzaa na kuinuliwa. Tunawezaje sasa kuzaa na kuinuliwa kama hatujakaa kwenye furaha ambayo tunaweza kupata furaha humo? Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu fulani hivi, akawa ako katika mawazo mengi sana, ako katika wakati mgumu sana. Nikamuuliza, kwa nini huna tumaini na huo wakati wako mgumu ulionao? Akaniambia hivi, eti ameumizwa na mpenzi wake. Kaniambia hivyo, kaniambia hivyo wakati naongea naye jana. Akaniambia nakosa furaha, nakosa matumaini kwa sababu mpenzi wangu ameniumiza. Nikamwambia ho, sawa, sawa. Lakini nikamwambia kuna maisha baada ya mapenzi.
Kuna maisha baada ya kuumizwa. Kuna maisha baada ya kukatishwa tamaa. Nikamwambia hupaswi kuwa hivyo. Kumbuka tuna tumaini jipya. Tunaye rafiki, unajua napendaga na ule wimbo fulani wanaimba, Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote, acha kusumbukia ya ulimwengu. Siendelei kwa sababu simepata kidogo. Kuna maisha fulani unapompata Yesu tayari wewe itakuwa ni utoshelevu wako wa kila kitu. Haijalishi kuna majira gani unaweza ukapita, haijalishi kuna wakati gani utakuwa umeachwa, haijalishi kuna wakati gani utakuwa umetengwa, haijalishi kuna wakati gani utakuwa hupendwi, haijalishi kuna wakati gani utakuwa unasemwa sana. Furaha yako ni kuwa na Yesu. Sijui kuna mtu ananielewa. Sijui kuna mtu ananielewa. Wakati sasa nafikiri ni namna gani ambavyo tunaweza kusafiri katika tumaini kuu, ni namna gani tunaweza kusafiri na huyu Yesu ambaye tunasema kwamba ndio furaha yetu, ndio tumaini letu. Wakati wengine ukiwaeleza hivi wanajua ukishafika kwa Yesu sasa kila kitu ni mteremko. Haleluya, haleluya. Tunafikiri kwamba kila kitu ni mteremko. Wakati mwingine ukiongea hivi, zamani tulikuwa tunaimba jana kwenye grupu baba alituma ile watu wanapiga makofi sana, lifestyle ya zamani ya kusifu, si ndio? Sasa kuna wimbo fulani zamani tulikuwa tukiusifu huo, tunaimbaje? Tambarare kwa Yesu, tambarare. Tambarare kwa Yesu. Mimi unajua nimetoka kanda ya ziwa. Sasa tukilaga samaki sana hatuwezi kuimba. Sasa huu wimbo wa tambarare kwa Yesu umeathiri watu wengi. Kwa sababu gani? Walijua kwamba tukishakuwa kwa Yesu ni tambarare. Mchungaji, umesikia? Unanisikia eh? Yaani hapo ulipo, hapo ulipo, yaani hapo ulipo. Yaani unaona uchungaji ni raha. Wewe sogea sogea, sawa eh? Nitakuwa sijakufa wakati wewe bado uko mkubwa mkubwa unaanza kuona magorofa sasa, sawa eh? Nitakuwa bado mamako nipo. Sitakufa mpaka ukione cha moto. Tusitishane kwamba au tusitiane moyo kwamba kwa Yesu ni tambarare, si ndio blaza? Tusitishane. Yani wewe ukikaa wiki hujashika hata 50 usione shida. Yaani kwa sababu kwa Yesu hakuna nini? Tambarare. Tusidanganyane, ukweli uko hivyo. Ukweli uko hivyo, tusidanganyane. Kwa Yesu sio tambarare. Kuna wakati wa kupigwa mateke, kuna wakati wa huo huo uchungaji, wa huo huo wokovu wako, wa huo huo utumishi wako, wa huo huo ulokole wako. Kuna nyakati za kupigwa mateke, kuna nyakati za kupigwa mateke. Hichi ndio nilikuwa nataka tushare. Kwenye safari kuna nyakati za kupigwa mateke. Sasa inategemea teke hilo umepigwa na nani. Haleluya. Inategemea teke hilo umepigwa na nani. Sasa wakati mwingine tumebaki kwenye malalamiko tunapopigwa mateke. Tunabaki kwenye malalamiko, hatujui kwamba kuna usemi unasema anayekupiga teke amekuongezea nini? Kama safari ya Yesu haikuwa na mateso, mimi ni nani ningesimama mbele za Mungu? Wewe ni nani ungesimama mbele za Mungu? Kwa hiyo kwenye safari pale inapotokea unapigwa teke, haijalishi teke hilo umepigwa na nani. Mke wako anaweza akakupiga teke fulani hivi, kumbe amekuongezea hatua ya uvumilivu katika maisha. Rafiki yako wa karibu sana uliyemwamini anaweza akakupiga teke. Kumbe amekupiga teke hilo, haupaswi kurudi nyuma na kuanza kumlaumu. Mshukuru kwa sababu amekutengenezea kanamna fulani. Haleluya.
Najaribu tu tushe namna hiyo kwamba kwenye safari kuna kupigwa mateke. Haijalishi ni nani anakupiga teke hilo. Usiangalie maumivu sana ya lile teke au aliyekupiga. Angalia pale ulipofika baada ya kupigwa teke. Mchungaji, umenisikia? Umenisikia eh? Usiangalie aliyekupiga teke ukaumia. Angalia ulipofika baada ya kupigwa teke. Nanielewa eh? Andika, afu ukiwa mkubwa mkubwa utanikumbuka, sawa eh? Sawa eh? Ukiwa mkubwa mkubwa utanikumbuka. Usiangalie sana ambaye amesababisha wewe kufika mahali fulani. Haijalishi ni kwa maumivu, haijalishi ni kwa furaha, haijalishi ni kwa namna gani. Angalia pale ulipofika baada ya kile kilichotokea. Haleluya. Hicho ndicho nilikuwa nataka tu tushare. Mimi hata nimekuja kuwasalimia tu. Nimekuja kuwasalimia tu kwamba mbele yenu ni Pastor Ray, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Nipo leo katika mkesha huu na tutakuwepo tena pamoja Jumapili. Karibuni sana tushiriki pamoja mkesha huu. Nilitaka tushare tu hicho kitu kidogo tu kwamba narudia tena, usiangalie au usimlaumu aliyekupiga teke. Angalia ulikofika baada ya kupigwa. Mimi nimejifunza hilo katika tu kukaa na kutafakari. Ndio maana nikasema mara nyingi tunapokuwa rohoni, tunapokuwa mwilini, usiache kuyatafakari yaliyo mema, usiache kuyatafakari yaliyo mema. Biblia inasema heri asiyekwenda katika baraza la mizaha, si ndio eh? Kumbe kuna uheri unapokaa na kutafakari yaliyo mema, yaliyo juu. Wakati sasa unatafakari hayo, ndio unapata vitu vingi vinakuja na vinakufundisha katika maisha. Hiyo itatusaidia ifike wakati tusikate tamaa, tusishindwe safarini, tusichoke safarini, tusione kwamba hatuwezi kufika kule ambako Mungu amekusudia tufike. Kila mmoja anatarajia kufika alikokusudia kwa uzuri na kwa kuona heshima yake inakuwa, kwa kuona utumishi wake unakuwa, kwa kuona wokovu wake unakuwa mzuri. Sawa, tuko safarini kuelekea huko, lakini katika safari hiyo njiani kuna mambo mengi. Njiani kuna mambo mengi, lakini katika hayo endelea mbele. Ninachotaka nikutie moyo, endelea mbele. Kuna maisha baada ya kuumia, kuna maisha baada ya kupigwa teke, kuna maisha baada ya kuchukiwa, kuna maisha baada ya kusemwa sana, kuna maisha baada ya kukosa pesa, kuna maisha baada ya kuumizwa na mpenzi wako, kuna maisha baada ya kuumizwa na mume wako, kuna maisha baada ya hayo, kuna maisha. Hey, mimi nilipogundua kuna maisha baada ya hayo, yo hey, nilimwambiaga mume wangu kama ananisikiliza, nikamwambia sikiliza mzee, maadamu kuna maisha baada ya hapa, yani kuna maisha baada ya mimi na wewe, maadamu yako hayo maisha tusisumbuane sana. Hata mimi pia nimemwambia siwezi nikakusumbua, kwa sababu najua kuna maisha baada, kwa sababu unaweza ukakaa mahali fulani, ukaona kwamba yani ikakufanya uwe mtumwa wa hilo eneo. Ukakaa eneo fulani ukawa mtumwa wa hapo, ukawa mtumwa wa kuumizwa na mapenzi, ukawa mtumwa wa kuumizwa na familia, ukawa mtumwa wa kuumizwa na mambo fulani, ukawa mtumwa kwa sababu hukutaka kuelewa kwamba kuna maisha baada ya hapo. Tunabaki hapo, tunashindwa kupiga hatua kwa sababu tumeshindwa kuelewa kuna maisha baada ya hayo. Si ndio dada Dasa eh?
Kuna maisha, yani kuna maisha, kuna maisha, kuna maisha. Unajua, nawaambiaga mabinti zangu, mtu anafanya kazi baadaye anakuambia leo nimechoka. Hata mimi wakati mwingine nachoka. Yaani ukiamka asubuhi unakuta kazi ni zile zile, kuosha vyombo, kudeki, kufuta sijui nini. Yaani unaamka kazi ni hizo hizo tu, kupika. Sasa hizo kazi wazazi wetu tuliwakuta wanaosha vyombo, tuliwakuta wanapika, yaani tuliwakuta hivyo, yaani hakuna jipya. Tuliwakuta. Sasa kuna jipya hapo kweli? Sasa si kuna maisha baada ya kuosha vyombo. Waliosha vyombo wakaviacha, walitupikia sana wakaacha, walitu nini sana wakaviacha, halafu maisha yanafanyaje? Sasa baki hapo ukijua kwamba maisha yaendelee. Maisha lazima yaendelee. Haleluya, haleluya. Heri asiyekwenda barazani pa wenye mizaha. Heri awazae yaliyo. Naomba hichi kiwe kifungua kinywa au ile wanaita nini, starter, si ndio? Iwe starter yetu ya leo kwamba anayekupiga teke usimwangalie huyo. Angalia ulipofika baada ya kupigwa teke. Usiangalie sana, usimlaumu sana, usimchukie ikiwezekana aliyekupiga. Angalia amekufikisha wapi baada ya teke hilo. Itakusaidia, itakusaidia. Tunasaidiana tu mawazo mbalimbali. Tunasaidiana tu namna ambavyo tunaweza kukaa kutafakari, tunaweza kukaa na kufikiri namna moja ama nyingine. Tunasaidiana tu katika hayo ili tusichoke safarini, ili tusishindwe safarini, ili tusichoke wakati wa kujiliwa kwetu. Haleluya. Binafsi nawapenda. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Ninaomba tu sasa nimkaribishe baba aweze kuendelea na ratiba iliyoko mbele yetu. Karibu sana baba, na Mungu abariki. Tayari kwa kuendelea kujifunza. Asante.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Hamjakufa? Leo nimekutana na kisa kigumu ambacho nitakihubiri baada ya miaka 10 ijayo. Lakini kabla sijahubiri hicho kisa nitatoa mfano. Na huo mfano nadhani utamsaidia atakayenisikiliza leo, na utamsaidia muhusika, kwa sababu ninajua mifano yangu mingi inajenga watu. Baba mmoja alimpeleka kijana wake kwenye mnaita maktaba, mnaita museum is what? Makumbusho ya taifa. Baba yule alimchukua mwanae akampeleka kwenye makumbusho ya taifa. Sasa alivyompeleka kwenye makumbusho ya taifa, yule baba aliamini kijana wake atafurahia, kwa sababu baba akampeleka kwenye nini? Kwenye makumbusho. Na aliamini kijana yule atajisikia vizuri. Aliamini hivyo. Sasa yule kijana baada ya kuingia kwenye yale makumbusho akakutana na mafuvu tu. Mafuvu ya watu, mafuvu ya nyoka, madude tu mbalimbali tu ndo alivyokutana navyo humo ndani. Sasa alivyokutana navyo ndani mle, Akawa ametoka mle akiwa amekasirika. Akamwambia babake, tuondoke hapa. Akamwambia tuondoke hapa. Lakini baba alikuwa amelipa pesa, ametoa muda wake mzuri, amejiandaa kabisa kwamba nimempeleka mtoto wangu kwenye museum atafurahia kufika katika makumbusho. Lakini yule mtoto hakufurahishwa na makumbusho. Yule mtoto alichokifanya, akamwambia baba, hello. Akamweleza akasema, baba, sioni sababu ya kukaa hapa. Akamwambia baba, nakuomba unisaidie twende mahala ambako mambo ni halisi, sio haya masanamu ambayo hata hayana maana. Yule baba alijisikia vibaya kuona mwanaye ambaye ametumia muda wake mwingi, amemwandaa sasa, yani yeye anaona alichomwambia ni kibaya, kumpeleka kwenye makumbusho ambayo watu hawaongei, sio really things, ni makumbukumbu ya vitu vilivyopita. Yule mtoto akajisikia vibaya na yule mzee naye akajisikia vibaya, kwa sababu mzee alikuwa amelipa pesa, anaamini mtoto atafurahia kwenda kwa baba yake na yeye kwenye ile makumbusho. Kilichotokea, yule baba akamwambia mwanaye, hujafurahia? Akamwambia, baba, sijafurahi. Nilijua unakonileta ni kwenye vitu halisi, lakini bahati mbaya umenileta kwenye vitu ambavyo sio halisi. Mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie bado uko katika dunia ambayo sio halisi, unaelekea katika eneo zuri inaitwa mbinguni. Sijasikia unamwambia, mwambie unaelekea katika eneo zuri linaitwa mbinguni. Kwenye mfumo mzuri wa kufikisha ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili, njia nzuri ni kuambia watu ukweli kwamba yaliyoko kwenye makumbusho sio vitu sahihi, vinapita, hivi ni vitu vilivyowahi pita, sio vyenyewe. Kuna vitu halisi na vitu vya maana. Nimemsikiliza rafiki yangu leo ameumizwa na mtu ambaye alimpeleka kwenye huduma akiamini atakuwa ni mtu halisi ambaye watasafiri na watatenda vitu vikubwa pamoja, lakini baadaye amemuumiza. Ni kama yule kijana alivyomuumiza baba yake. Baba alitamani kijana akae hapo afurahie uwepo wa yale maduda yatazame. Mwisho kijana akaona hapana, mimi si mtu wa kuangalia vilivyokufa, natakiwa nione vitu vilivyo. Mwambie jirani yako vilivyo halisi. In the life that we are living today, where people are not real, we need one thing to assist us, that God can give us what is real. Hallelujah. Hallelujah. Whether you like it or not, we need the real things. Kuna time we need to meet the real people, real persons, real pastors, and real humanity. We can meet with it na wajani. Usipokutana na watu halisi, wachungaji halisi, mke halisi, mume halisi, baraka halisi, ukakutana na vitu temporary, unaweza ukaamini hakuna chema duniani, lakini kumbe vyema vipo. Shida umekutana na visivyo Halisi. Katika dunia ambayo tutakaa kwa muda, majumba, magari, viwanja, heshima, marafiki, wapenzi, watu ambao wanatuumiza kila siku, ukweli ni kutangazie ni wa muda. Ni nini? Ni wa muda. Na kwa ajili ya mambo yajayo usisumbuke nao. Haleluya. Kuna kitu ambacho niliexperience wakati naanza huduma kwamba at the beginning I thought that I might be with the old people who I started with. Niliamini nitakuwa nao wote, lakini mwisho waliondoka. Na Mungu alivyo mwema akaniletea wengine. Namaanisha nini? Usisumbuke na kujitesa na kujiumiza na vitu visivyo sahihi na vitu visivyo halisi. Kuja kwa Yesu ni kitu halisi, kufa ni kitu halisi, lakini tunaogopa kuugua kwa sababu tunajua tukiugua tutaenda kufa. Leo nilitamani kuzungumza na ninyi kuja kwa Yesu mara ya pili, na nilitaka niwaambie kuna uongo unaenezwa sasa kwamba unyakuo unakuja, unyakuo umekaribia. Let me tell you one thing, wanawadanganya. Haleluya. Mshikeni Bwana, mwaminini Mungu, ishini maisha matakatifu. Musisikie matetemesho na maelekezo ya watu wadanganyao kwamba Yesu anafanyaje? Anakuja kesho. Nimeona kampeni inayoendeshwa na baba yangu ambaye ni mzee katika imani, ametutangulia, inayoitwa Unyakuo Uko Karibu. Kwa kweli amewadanganya. Haleluya. Haleluya. Mzee Gamanywa, kwa hapa umedanganya. Wenda tu kama unyakuliwe wewe, ila sisi tutaendelea. Yani kama kuna kaeneo ninaweza kukasema vizuri, nadhani nakafahamu vizuri, ni kaeneo kanaitwa unyakuo. Guse jirani yako mwambie unyakuo bado. Ndo tuko siku ya pili ya tangu Yesu kuondoka duniani. Sasa sijajua tunanyakuliwa kwa design gani. Ndo tuko siku ya ngapi? Biblia inasema siku moja ni sawasawa na miaka. Wasomi wa Biblia, ni miaka mingapi? Unabii wa kitabu cha Danieli sura ya 8 unasema nusu juma itahusika kutakasa patakatifu pa patakatifu, na nusu juma itahusika kufanya hukumu ya milele. Sasa kwa mfumo wa mazingira ya siku, tangu Yesu ameondoka kwenda mbinguni ni siku ya ngapi? Huu ni mwaka mingapi leo? Wewe nimuulize bishop mwenzangu, eti ni mwaka wangapi huu? Ni mwaka elfu ngapi huu? Elfu ngapi tangu sasa hivi? Ni mwaka elfu ngapi leo? 2000. Si tuko 2025. Maana yake ni siku mbili sasa. Yaani kama siku moja ni sawasawa na siku 1000. Maana yake tangu Yesu ameenda mbinguni ana siku ya ngapi? Ya pili. Na masaa, hata masaa yafiki ni dakika, ni sekunde. Kwa lugha nyingine, endelea kutafuta hela, endelea kuomba, endelea kuwa mtakatifu. Kama utanyakuliwa, na nataka niwaambie ukweli, Mzee Gamanywa atanyakuliwa kabla ya Yesu ajaje. Andikeni sehemu. Mzee Gamanywa aliyetuambia kampeni unyakuo, mimi nakwambia atakufa kabla Yesu ajaje na mawingu.
Sasa wasije wakatudanganya kama yule wa Siloamu, wakasema tu amenyakuliwa, mliobaki nyote mbinguni hamwendi. Sasa unaweza tukapigwa fix hapa, tukaambiwa mzee Gamanywa amenyakuliwa, kwa hiyo kanisa lote la BCIC wako kwenye unyakuo tayari, waliobaki hawajaenda mbinguni. Kuna aina mbili za kukutana na Yesu. Aina ya kwanza uende mwenyewe, ama aina ya pili aje nani? Aje yeye. Kwa hiyo mzee, sikukatali, sikupingi kwamba Yesu atakuja, ninaamini hivyo. Lakini hii kampeni uliyoanzisha ungeiacha kwanza, barabara za mwendo kasi zikamilike. Na rafiki yangu Moza aoe, azae watoto 6, maana unaweza ukaambiwa Yesu anarudi na usioe. Ndo niko nimepeleka peli yuko darasa la 7, hujawa daktari bado. Tunataka Yesu arudi sasa hivi mwanangu. Aje sasa hivi, usiende, usiwe daktari. Kuna hela ziko pale BOT nyingi, natakiwa tuzile kwanza, alafu ndo Yesu afanyeje? Kaka, unataka Yesu aje ajalipa kisasi kwa yule mtu? Wewe unaonaje? Aje kwanza, alipe kwanza ndo aje. Ehe. Kwa hiyo kuna kampeni zingine mnazosikia huko kwenye masikio yenu, niwatie shime. Mimi ni kati ya watu wanaopenda vitu halisi, sio vitu vilivyokufa. Kwa hiyo nataka niwaeleze haya mnayoambiwa dunia imefika mwisho, bado huo ni utungu. Kwanza injili ya kweli haijahubiriwa kwa kila kiumbe. Naona watu wanadanganyana, chukua vitambaa, chukua mafuta, chukua maji, shakarabora reba reba, wananena kwa lugha mpaka mate yanajaza maiki. Ni uongo tu. Yaani huo ni uongo. Na yani ngoja niwaambie jamani, kuja kwa Yesu akuhitaji uambiwe na mtu. Wewe mwenyewe kama ni wa Yesu, tarumbeta utafanyaje? Na katika vitu ambavyo ni muhimu sana muvijue wanangu ni hichi. Yesu anapokuja haji kuchukua wa mtu, anakuja kuchukua walio wake. Kwa hiyo watapewa taarifa. Yani ngoja niwaambie, kama wakati anakuja mara ya kwanza, bikira aliyetakiwa kubeba mimba yake alipewa mimba bila taarifa? Nijibuni jamani. The information were delivered directly to Mary. You cannot tell us that Jesus is going to come like we are tunaibiwa. Who told you? This is the real thing. Hiki ni kitu halisi. Tutaondolewa duniani, tutapelekwa kwa Yesu, tutakaa kwa muda, tutarudi tena kulima mihogo kama zamani. Yaani unajua watu wanaamini wataenda mbinguni, watakaa tu wanacheza. Hamna, kulima kuko pale pale. Kule mtakaa miaka 1000 tu, mtarudishwa huku duniani kwa sababu dhambi si ndio imeharibu. Ikishafutwa na kuondoka, mtarudi kulima. Na ndio maana nawaambiaga chagua kademu kazuri, usiwe mwanamke asiye na sura. Unaweza ukaja kurudishwa naye duniani ukapewa huyo huyo, ukaanza kukodolea wa kwetu macho. Acha uhuni, chagua kwako. Wewe unataka mchungaji afa hajaoa, alafu tukifufuka utakuja kuoa wa nani? Kila mtu aende na wake. Mambo gani haya? Mambo mengine mzee, mambo mengine haya tuache kuwa tunadanganyana bwana. Yaani tuache kuwa mnadanganya watu. Sikiliza, tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili si tukio geni. Ale, nataka nikwambie kuna ambao hawatajua ni wale wasiofaa, wasio na Mungu. Ila mamajusi walijua kwamba amefanyaje? Amezaliwa. Hawakujua. Hey. Kila aliyekuwa mcha Mungu kipindi Yesu anazaliwa, taarifa alipewa. Ndio maana Zakaria akutoka hekaluni, Hana binti Fanueli akutoka wapi? Na hata waovu hawa wasiofaa watajua. Mbona Herode alijua kwamba amezaliwa Yesu? Kwani hamkumbuki? Akujua? Alijua. Alijua na akatuma mamajusi.
Alivyogundua imekula kwake akaua watoto wote mara moja. Kwa hiyo fear not, God can make a way. Na niseme ukweli, yani wazee mkikaribia kunyakuliwa, msituletee kunyakuliwa kwenu. Nyakuliwa tutawafanyia matanga na tutawazika kwa furaha. Si ni yale yale aliyasema Kibwetere nani Uganda, akawaambia mwingine mwaka jana kuna mwingine aliwadanganya pale Kenya. Ila namshukuru Mungu aliyenionyesha nguvu ya mbingu. Unajua aliwadanganya Kibwetere akawaambia mwaka 2000 watu wote Yesu dunia inafanyaje? Inaisha. Wakajirundika kwenye kanisa akawagonga moto. Eti dunia, na kweli ilikuwa mwisho wa dunia yao eti. Eti si kweli? Sasa aliwakunguta moto wote mle ndani. Aliwachoma choma. Kwani mmesahau juzi Shakahola pale kwa Ezekiel pale. Ezekiel na Mackenzie hapo hapo Kenya, hapo Mombasa. Pale Kilifi ya Kenya ile Kilifi. Ilikuwaje? Ashanjumu alisema Bwana, ngoja ninyamaze wasije wakania, maana nikishaongea mimi wakipeleka mitandaoni yana trend haya madudu. Na mimi sitaki kutrend sasa hivi kwa sababu mimi ndo msema kweli imebakia. Sikiliza wewe. Yule bwana anaitwa Mackenzie aliwachukua watu kama 100 ngapi akawapeleka polini, akamwambia hakuna kula, funga msire, ukifunga sana ndo namuona nani? Mimi nimeenda Moshi, nimeenda Arusha nikakuta kakaangu anafunga. Kamwambia na wewe mshakahora nini? Nilimuuliza kaka, na wewe ni mshakahora au? Kwa sababu shakahora wanafunga, uruhusi kunenepa. Zena akamkomalia kaka, ule ule. Sasa juzi alikuwa ananiambia kaka, ananiambia mdogo wangu mwambie Zena, mwambie Zena ni nikamwambia wewe acheni, mkiambia Yesu yuko Dar es Salaam amerudi mkatae. Mkikusanywa pale BCIC pale wapi Tegeta, mkaambia Yesu yuko kula anachukua watu, wanawadanganya. Biblia ilishasema wakiwaambia yuko mlimani msiende, mkiambia yuko BCIC anaandaa kampeni mkatae. Imesema Biblia, sio mimi. Kitabu cha Mathayo sura 24. Wakiwaambia tazama yuko sehemu msiende, kwa maana yuwaja kama umeme na kila jicho litamuona. Eti kampeni ya kuandaa wanaoenda mbinguni. Huwezi kuandaa wasio kuwemo. Yaani hawa ni kama mwanamke ambaye hana mimba unampeleka leba ajifungue kwa sababu tumbo limejaa mamihogo na mapampukini. Nadanganyana tu. Eti rafiki yangu, wewe una hela benki unaenda kuweka ATM card, utoe nini? Yaani hii ngoma ya kwenda mbinguni, hii ngoma ya kwenda mbinguni ni ya wenye nayo. Ninyi wengine hata msipojiandaa, hata msipokusanyika pale VACC, BCIC hamwendi. Mzee Gamanywa anakueleza hao nao shinda nao pale umewarundika hapo. Yaani hao wote usishangae ukanyakuliwa wewe au wengine wote wakaishia pale Kapadokia badala ya kwenda Mzeituni. Mimi nakwambia. Sasa usiku wa leo nilitaka niwaambie tunahitaji vitu halisi, hatuhitaji story. Haya mambo tunahubiriwa, tunaambiwa Yesu anakuja asubuhi. Haji bado. Hii ndo siku ya pili tangu ameondoka. Kweli yani, hii ndo siku ya pili. Mimi ni mtaalamu wa unabii jamani. Ni mtaalamu wa siku na nyakati na nusu wakati na nyakati na majira. Ni mtaalamu. Sio mtu mwenye hisia. Sio mwenye hisia. Unajua kuna watu wana hisia za kwamba Yesu anakuja, kwa hiyo sizini, siibi. Iba, endelea kuiba bado. Bado. Na Biblia imewapa idhini muibe. Sema mwizi azidi kuwa mwizi, mchafu azidi kuchafuka, na mtakatifu azidi kufanyaje? Kuwa mtakatifu. Sasa mnahangaika na nini? Achana na wezi waibe tu. Na waogopa nini? Wazurumati waache wazurumu. Mzee acha wakuzurumu tu. Sasa unataka nizurumu mimi babu yao? Ananichukia hapo. Hata ukichukia amesha kuzurumu tu. Ila Mungu mzuri. Mungu akitaka kukufundisha kumtegemea anakunyang'anya kila kitu. Mungu akitaka kukufundisha kumtegemea anakufanyia vihoja. Unajua vihoja? Unajua vihoja? Yaani we bado hapo. Imagine juzi kanisa limechukuliwa na maji.
Una miaka 5 tangu limechukuliwa na maji. Miaka 2 imefika. Ni mwaka jana. Haya, mwaka huu jamaa kaondoka na maspika na washirika na matusi juu. Hivi vinaitwa vihoja vya Mungu. Bado sasa unaweza ukatoka kafika nyumbani ukakuta mke wako ameshika kiuno hivi. Anambia unaenda wapi? Akufanyia hivi. Na penyewe unatakiwa uitikie kama Ayubu, unamwambia Bwana alitoa na Bwana eti haya. Unajua mambo haya magumu sana. Unaanzisha huduma kwa tabu. Unamwamini kijana, unamwachia huduma. Baada ya siku mbili anakuambia wewe una huduma, huduma ya kwangu. Unatakiwa umwambie Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina lake uhitaji vita hapo. Unanyamaza, alafu unapiga magoti unamwambia Bwana umetoa, nimekuelewa. Sasa mkakati unasemaje? Je, itakuwaje baada ya wiki moja? Itakuwaje kuhusu chakula na watoto shule? Maana mafungu ya 10 ndio yameondoka. Anakuambia subiri, nitakupa maradufu. Simple. Simple. Hallelujah. Yes. Fear not, God is with you. He loves you. Mimi ni mtu ambaye nimekaa peke yangu miaka na I don't fear what is going to happen. I fear what the little thing is in my future. I was telling my wife that life is makangability. Life is makangability, and sometimes life is makankankanta. Umesikia hiyo? Life is makankankanta. Yani life, yani usipokutana na maisha yanatembea, utakutana nayo yanaimba nyimbo za Injili. Maisha yanaimba. Kwa hiyo nawapenda sana. Haleluya. Jambo la mwisho na nimalizie kwa sababu mama ameshahubiri. La mwisho linasema, the thing you don't have, don't fear to have it. Chochote ambacho hauko nacho wala usiogope kuwa nacho, chaweza kuja dakika hii na hii na ukawa nacho. Is possible. Haleluya. Inawezekana. Umesikia Peli? Yeah. Kwani mwanangu umesahau tulikuwa tunatembea kwa miguu kwenda nyumbani? Umesahau? Unakumbuka? Kwani unasahau tulikuwa tunakula ugali na mchicha? Umesahau? Pale hatuna sofa, tunakaa chini pale. Now we have. Sawa eh? Kwa hiyo usipate shida. Usipate shida kwamba sina kitu na kwa hiyo maisha yamefika mwisho. Bado maisha yanaendelea na bado Mungu anakuamini. Jambo lingine ni kufa. Mtakufa nyote hapa. Hakuna atakayebaki, na mimi nikiwemo, na namuomba Mungu niwatangulie. Kwa hiyo kama mtu amekufanyia mabaya usiogopa, atakufa. Na anakufa kweli, kufa kupo. Asipokufa yeye, utakufa wewe. Na huo ndo uzuri wa Mungu, anajua kutengeneza equalization. Mungu anajua kutengeneza equality, kwamba kama hujafa wewe afe yeye. Kwa hiyo sijisikii vibaya kuambia haya. Niliwaandikia maneno yafuatayo katika mkesha wa leo kwa ajili ya upendo. Haya niliyoongea yalikuwa ni maongezi kabla ya habari. Kwa hiyo leo ni tarehe 7, amezaliwa mwanangu Peris. Simama Peri, tukupigie makofi. Hongera kwa kuzaliwa siku kama ya leo. Hujazaliwa leo, umezaliwa siku kama ya leo. Na ilikuwa usiku. Ubarikiwe sana. Jana alizaliwa Pastor Ray. Niliandika hapa majina ambao walizaliwa zaliwa. Japo wengine sasa hivi ni yatima, waliowazaa hawapo. Wapigie makofi. Pigie makofi Pastor Ray alizaliwa jana. Lakini tuna mke wa nani wa Limo, naye alizaliwa jana. Pigie makofi. Bariki naye anazaliwa tarehe 7, tarehe 8. Leo ndo tarehe 8. Bariki naye Yupo tu huko, kazi yake kucheza makareti. Mpigie makofi mwenye kareti. Alizaliwa Mage, Apostle Mage yule wa Mbeya, mpigie makofi. Tarehe 3 alizaliwa Mage Chakudeka yule pale, njoo. Unaweza kuja Mage, sio shida. Huyu ndiye alizaliwa tarehe 3, pigie makofi. Watu wafupi wanazaliwa kwenye 3, hawaruhusiwi kwenda mbele, ni wafupi. Amina. Lakini pia alizaliwa Belix tarehe 7, tarehe 10, pigie makofi Beli. Lakini amezaliwa mwingine nani? Elia Kakiziba tarehe 1, pigie makofi. Huu mwezi inaonekana kwa sababu una baridi, watu wanashughulika sana. Eti na inasemekana mke wa Alex amebeba mimba mwezi wa 3, atajifungua mwezi wa 3 na yeye. Hapana, eh? Okay. Kwa hiyo yalikuwa ni mambo ya waliozaliwa tarehe 6 na tarehe 7. Na hapa niko na vitu nataka kusoma. Good fortune is what happens when opportunity meets with planning. Utajiri mzuri ni pale ambapo fursa inapokutana na mipangilio. Halo? Maisha ni kuwa na mipango. Sasa warokole wengi wanajiandaa kwenda mbinguni ila hawajajipanga kwenda wapi? Good fortune is when planning opportunity meets with planning. Means what? The moment you have good plan, when you get an opportunity, you can work for it completely and well. Na kwa wale ambao mmesoma kitu kinachoitwa glow and be fruitful. Kuwa na ukawe mwenye matunda. Tunaamini hatutazaa sana mpaka tuna opportunity. Means ukikutana na fursa ya baba wa kiroho mwenye mafuta bora, usichezee. Ukikutana na mtu amekutongoza kwa ajili ya kuolewa. Niliwahi kusema hapa kanisani, nikasema ukiombwa namba ya simu, binti zangu toa. Wanaume wenyewe hawa wanapatikana kwa macho. Na mwingine akikwambia karibu nyumbani usirudi. Tuletee taarifa nimeshajipeleka, alafu sisi tufanye mkakati wa kukusaidia kukufuta ushirika ili muanze mpya, mfunge nini? Kweli. Aya. Good fortune is when opportunity meets planning. Kwamba watu wengi hawatajiriki kwa sababu hawakuwahi kuwa na mipango, wanakutana na fursa za kuwafanya waende mbali. Mimi nilivyokutana na Mungu nilikuwa nimejiandaa kuwa mhubiri kabisa. Kwanza nilikuwa siwezi kulima, pili sina elimu, tatu sina ndugu tajiri, nne sijui biashara, wa kunifunza biashara kuwepo. Yaani kile kitendo cha Yesu kuniambia I love you, nilimwambia I'm ready to speak it. Kwa sababu kuna watu kama Peli, kama Erasto, kama Elia. Kwa mfano kama Peli atakosaje hela? Babake nina hela. Atakosa hela? Hawa kina mchungaji hawa wataishi maisha mazuri kwa sababu nimeshawaandalia mazingira. Nimewaandalia makanisa, nimewajengea. Hawa watakosa hela? Ninyi hapo mtapata shida. Yaani wewe hata tabu una kinachokupa kutoumia sana, hata kama umedhulumiwa unasema baba yupo. Nitamwambia sina bahati, zimerundikana zile pale, zina kazi. Washirika nitakutafutia, nitawasha mitambo yangu ya video, afu nitawasha vifaa vyangu, nitaweka PA pale Tunduma, nitazunguka, nitaenda NRC pale Tunduma FM, nitafanya semina wiki 2, kutajaa, furaha yako inarudi na acha katumbo kameongezeka, maisha yanaenda. Shida ni kuwa peke yako. Sasa wewe una tabu. Kwa maeleza mtu atakaye kuja kumuoa binti yangu sijui atampenda, sijui ata. Kwa mfano watu ambao wataolewa bila shida ni binti yangu kama Peli. Kama Peli sijajua ataolewaje kwa sababu sielewi. Ni binti pekee nyumbani, nampenda sana, Alafu jambo jingine, baba yake maarufu. Jambo la ajabu, yeye mpaka anafika wakati wa kuolewa, mimi nitakuwa ni famous, ni public figure, mpaka sasa naitwa prominent na Google. Umeona? Nenda Google, andika pilot, uliza who is Kakiziba Jonifat, watakwambia ni the prominent in a gospel ministry ni Tanzania. Wanaandika hivyo Google. Sasa kama Google wananitambua, je, wa Tanzania ni wangapi wananitambua? Kwa hiyo mtu kumuoa Peri atamuoa kwa shida sana, kwa sababu Peri hataolewa kwa sababu ni mzuri, ataolewa kwa sababu kwao zipo. Nilikuwa naangalia Erasto atamuoa nani? Erasto wasichana watakuwa wanamwambia I love you, yani wenyewe. Si unaona kama kina Moze, kama kina Benja, hamtaoa wanawake kwa sababu mnapendwa, mnaoa wanawake kwa sababu mnaonekana kwenye maskrini ya ma TV. Na sasa hivi Moze ndo aliniambia mpenzi wake anakuja, mchumba wake. Umeshaenda kumpokea au bado hajafika? Yuko hapa? Yuko hapa? Ndo huyo. Simama. Umerogwa kujileta, niko barabarani hapa. Njoo huku. Moze njoo. Njoo tusamanishe. Tusaminishe. Anaweza akawa kunyoka. Anajicheka. Anafanana nani yule alikuwa anasali hapa? Anafanana mdogo wake Tumaini, yule aliyejifungua ile Boazi. Mmegundua eh? Sogea mbele. Sogereana. Msogelee hapo. Bado msogelee tena hapo. Moze unaro. Ubarikiwe. Njoo keti mama. Yaani huyu na mdogo wake na Tumaini wanafanana. Au nimekosea kutizama? Sasa mimi alipokuwa amekaa hapo nilikuwa najua ndo mdogo wake wa Tumaini amemleta, amekuja ibadani mkesha. Hi? Amina. Mapenzi kizunguzungu. Mnafahamu ametoka wapi? Eti mama, unajua alikotoka? Wanaojua nyosha mikono alikotokea. Mimi nilifuatwa juzi, nilikuwa nimekaa hapa nikasema baba. Nikasikia mtu ananiambia baba, kuna mgeni wangu anakuja. Tulivyokuwa Arusha aliniambia, ananiambia baba, nimepata mchumba, uniambie huyu naye unamkubalia. Kweli nimekataa wengi. Dada una neema, nimekubali kukuona. Sijui kwa sababu ni mfupi kama Zakayo. Akija kuondoka ataondoka na nikumbuka huyu. Sikia. Tukiwa Arusha aliniambia nimepata mtu fulani hivi na hivi. Sasa kwa sababu mengi anakuaga macho angali, nilimwambia nipe muda niombe. Mimi sitaki. Baba, niruhusu tu aje Arusha. Nikamwambia mwanangu, nimekwambia sitaki, usiniletee kelele. Kaya kaka, na unajua Mose ni mnyenyekevu sana, akakaa zake kimya. Sasa juzi tulikuwa hapo juzi alivyotufuata kwamba anakuja huku. Ya. Ni last week, ni wiki jana ulivyoambiwa kwamba unamuomba aje kabla hatujasafiri. Last week. Basi akanambia, nikamwambia mwambie aje. Lakini nikamwambia usituletee nyoka. Namshukuru Mungu amemleta, ndo huyo. Pastor Ray. Umemwona? Yeah. Dada, una bahati mbaya unaolewa kwenye familia tajiri. Siku asipokutumia matumizi mwambie unaninyima hela unazo. Na kuchonganisha. So nimemsimamisha huyo dada kwa sababu kwamba when opportunity meets planning, the fortune come. Binti anatamani kuona amepata mume, kijana anatamani kuona amepata mke. Hiyo inaitwa inaitwaje kadada? Minini? Minini? Mipango. Lakini fursa ni kumuona anayetakiwa kukuoa. Sasa shida sio mipango, shida ni kumpata. Kwa hiyo kama mbingu zitarizia, karibu katika familia ya wenye injili. Kwa mama mchungaji sio kazi nyepesi. Unafahamu ni mchungaji? Muulize anafahamu. Anasemaje? Ah, sawa. Unaolewa na mtu ambaye anatazamwa na kila mwanamke mzuri. Kuolewa na mchungaji ni kuongeza stress. Bishop, Nataka nikupe mic umpe usia huyu dada kwamba ni heri uolewe na mkulima kuliko kuolewa na mchungaji. Na bahati mbaya huduma yake ikikua, wasichana wazuri wote wanaenda kusali hapo. Kweli. Mimi nakumbuka mke wangu aliwehuka ndani ya wiki 3. Siku moja tukiwa nyumbani Paris, unakumbuka? Alikuwa anatembea miguu haishiki chini. Nimetumiwa message usiku saa 8. Daddy, I miss you. Akanambia kwa nini mtu anakuita daddy? Kwa hiyo haya mambo, mama, uko tayari kuolewa na uongeza stress? Uko tayari? Huyu jamaa hajui kulala nyumbani, anaishigi kanisani. Utakubali kulala mwenyewe nyumbani? Unajua wadada wakikutana sisi wachungaji wanajua tuna nyumba. Hatunaga sisi, nyumba zetu ni nini? Mimi sijailala mke wangu nyumbani wiki moja. Sijui. Eti. Yaani kwa mfano niamka asubuhi nishinde nyumbani, alafu nilale, niamke asubuhi niko nyumbani, alafu nilale. Tangu nimemuoa kwa miaka yote hii hajawahi. Jana ndo alitoka out alafu akashinda kuninunulia senene. Nimemtoa out, nimemzungusha mpaka kote huko, mpaka Chanika, mpaka Kisarawe. Na mdrive mimi. Hata kuniambia asante kwa kunitoa, nimeapa sitakuja kukuendesha tena. Ama nikigundua nataka nikuendeshe, naita dereva wangu aniendeshe tuone. So when opportunity meets planning, fortune are created. Kinachowakosti watu wengi ni kwamba wanakutana na fursa wakiwa hawajajiandaa chochote. Niliandika nikasema, kadiri mnavyozidi kukua na kuongezeka ili mzae na kuinuliwa, mnahitaji kuwa na vitu mlivyoviandaa ili fursa zinapotokea muweze kupokea kile mnachokihitaji. Kwa lugha nyingine, kuzaa ni kujiandaa. Lazima uwe na mtu ambaye una uhakika atazaa, lakini uwe na mtu ambaye anaweza kukitunza atakachokizaa. Mipango itakusaidia pale fursa ya kupata ulichokizaa inapotokea. I've wrote for you like that. Hallelujah. Lakini nimeandika nimesema, namna nzuri ya kuongeza na kufanya vitu viongezeke sana ni mpangilio mzuri wa malengo na makusudi yatakayoleta matokeo kesho. Nimewaandikia hapa, mtakuja mchukue mtakopi notes. Oho. Nimesahau. Kwa hiyo ninasoma kwenye ile nyingine. Nimeandika sihizi hapa. Nawasomea tu hapa. Kutakuwa na nyanja na nyakati iliyonyooka kuonyesha kwamba usimamizi wa utajiri, heshima, kukua kwa huduma na kufanikisha kilicho chema kutategemea kiwango kikubwa cha kuzaa mlicho nacho. Mazingira hayatawazuia kama mtakutana na fursa iliyo thabiti, iliyofungwa kwenye kuzaa, kwenye mipango iliyo thabiti, itasababisha maongezeko na uchumi wenu na huduma zenu na mambo ya kiroho yatakaa sawa. Nimealikwa kwa kuambia kwamba kila kilicho kizuri mnachokitaka kipo katika mfumo wa kuandaa ili mkikutana na fursa mzalishe vitakavyodumu. Sauti ya shangwe, haleluya. Haleluya. Nimeandika nikasema, familia nzuri ni lazima iwe na mipango. Kanisa zuri lazima liwe na mipango, na taifa zuri lazima liwe na mipango. Wengine wenye mtazamo mpya husema lazima liwe na maono, ili kunapotokea fursa watu wawe tayari kufanya kwa udhabiti. Manake kila mpangilio wa kufanikisha vitu ujengwe kwenye mipango, usijengwe kwenye angahewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi ni mwanaume handsome, nipigie makofi. Amina. Najua kunisifia hayupo, Alikuwa ananisifiaga bibi, sasa ameshakufa. Kwa sababu tangu nimemwoa Mama Peri hajawahi kunitumia message kwamba husband you are handsome. Hajawahi. Kwa mkweli hujawahi. Na kwa sababu hajawahi, wanasema raha jipe mwenyewe. Sasa kwa hiyo, kwa sababu niligundua mimi ni handsome, siwezi kumaliza mahubiri yenye kuleta heshima bila kuambia mimi ni handsome. Hivyo huwa najitahidi kuoga kila siku asubuhi ili kutunza handsomeness yangu. Nini maana yangu? Simaanishi kuoga. Kila mtu mwenye fikira zilizosafishwa, nikiwa na maana hivi, mipango itajengwa kwenye fikira safi zenye kutaka kuinuliwa na kuongezeka. Tengeni muda wa kufikiri vyema ili mtengeneze vitu vizuri mnapokutana navyo. Haleluya. Mimi sikuwa na mpango wa kuwa na washirika wengi. Mimi nilikuwa nimetaka kujenga kanisa la kuabudu mimi tu. Mimi tu niabudu peke yangu tu, mimi na mke wangu. Kwanza sikuwa najua kama nitakuwa na mke atampenda Mungu, kwa sababu mke wangu alikuwa muhunihuni hivi. Kwa hiyo sikuwa naona shida ya mke wangu alikuwa muhunihuni. Amefanywa deliverance mwaka mzima. Sio wa kawaida huyo. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiri kwamba niwe na watu wachache kwa lengo moja, kwamba hao watu wachache naokuwa nao wanisaidie mimi kusafiri katika upya wa uzima, kwa sababu wingi wa watu wengi unaleta kasheshe. Nahitaji kuwashauri na kuwasimulia hili kwamba utajiri mzuri utakutana na pale ambapo utakuwa na mipango na fursa zikiungana. Lakini kwa maelezo ninayowapa sasa, tekelezeni yale ambayo mmeyapanga katika mustakabali wa kujenga jamii, kanisa, familia na taifa. Hivyo basi hatutabadilisha chochote kama hatutatekeleza mipango iliyokuwa imekusudiwa pale tunapokutana na fursa zetu. Mipango ijaliwe sana. Ijaliwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Mungu anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Na hawamfanyi tu. Mipango inasema tufanye mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, viumbe wa ndege wa angani, wadudu watambaao na kila aina ya mnyama na mimea. Walikusudiwa kutawaliwa na binadamu. Wakati mpango huu unatengenezwa, fursa ya binadamu ilikuwa haipo. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mazingira kwamba anapotokea binadamu akute mpango uko tayari. Uko tayari. Niliwahi sema hapa kanisani, usimchinje, usimpige ndege kabla hujaandaa pa kumnyonyolea. Wangapi mnakumbuka msemo wa Kakiziba ule? Usimpige ndege kabla hujaandaa mahala pa kumnyonyolea. Usitongoze msichana kama hauko tayari kumuoa. Kweli? Kweli. Haleluya. Na usitongozeke kama hauko tayari kuolewa. Juzi niliwaambia never advertise what you are not selling. Usi advertise usivyoviuza. Usi advertise. Nini maana yake? Wewe unavaa nguo inabana makalio na hauko tayari yashikwe shikwe. Acha ujinga, una advertise ambavyo hauuzi. Na siku ile tulikuwa tuna msichana hapa, ameamka asubuhi, hajavaa, alikuwa mgeni, ameamka asubuhi akaenda bafuni akaoga. Akamaliza na alikuwa na vimatiti fulani hivi, havihitaji sidilia. Zena nakumbuka. Uliona eh? Uliona eh? Na aliyokifanya vitu vya kijinga kweli. Akavaa nguo mtepeto. Si unafahamu ile vinguo mtepeto na matiti. Yeah, okay, mimi sina matiti. Kwa hiyo na matiti yake amekaa kama hivi. Alafu sio matiti kwamba bado yako imara. Ni kama yale matiti yamenyonyesha waliokufa. Kwa hiyo akawa akitembea vile vimatiti vinafanya kwenye nguo. Si unajua. Sasa nikamfuata yule mama na nini, nikamwambia mama, mwambie huyo dada anatangaza visivyouziwa. Hapa tunaishi na vijana wote hawa, hawa kina Mozi hawa wana miaka 5 hawajawahi kugusa titi la mwanamke, miaka 7. Hawa wakiona hayo matiti wanakufa. Utakuta asubuhi mtu anaamka amefanya hivi. Sio wao. Sio wao, sio wao. Siku moja tulikuwa tumelala hapa kanisani. Mama Jide ndo nakumbuka na Mama Gudi. Tulikuwa tuko kanisani, tuna vijana kama 8 hivi walikuwa hapa kanisani. Sasa bwana we, wamelala katikati hapa tunapolalaga. Watu wamelala bwana. Ile asubuhi tunaamka, nashangaa watu wanaamka wanafanya hivi. Sasa shida nini? Kisa jana yake kapita mdada mmoja ana makalio makubwa kama hii feni. Kweli kamwambia yule mama, wai mwambie aweke sidiria. Usi advertise usichouza. Sio vizuri sana. Na ndio maana mnaniumizaga mkiona watu naposema lazima mfanye vitu kwa mipango. Muwe mmejiandaa, mmejiweka sawa kwamba mimi sasa nataka kuwa kitu fulani. Nilisema nilikati naandika, niliandika nikawaeleza nikasema mfumo mzuri wa kuendelea mbele unategemea mipango ilivyokuwa, kwa sababu fursa nyingi zinapokuja zikakuta tuna mipango, hakuna utekelezaji thabiti. Na wakati mwingine fursa zinapotokea watu huanza kujijua nitafanya nini. Na hapa nitaje fursa fedha. Wengi wamekutana na fedha nyingi tu, ila kwa sababu hawakuwa na mipango, utekelezaji ulikosekana kabisa. Mama, watu wengi walikuwa hawajapanga jinsi ya kumiliki hela. Wakikutana na hela wanaharibu, hawawezi kuzitunza vizuri. Sauti ya shangwe. Kuna uwezekano mkubwa Mungu ametupa fursa nzuri za kuwa na eneo zuri la kuabudia, vifaa vizuri vya muziki na namna nzuri ya walimu wafundishao, lakini hatukuwa tayari kuwapokea kwa sababu hatukujiandaa na kupanga. Ndio maana unaweza kuta tuna kila kitu lakini hatuwezi kuwa na waimbaji hapa. Hatuna wapigaji kwa sababu moja, watu wanaokuja kwetu hawajajiandaa, ni mafyorongo. Sasa na sisi mikakati yetu inataka tuwe na watu bora, hatutaki kuwa na mayaiviza kanisani. Mimi sikai na mayaiviza. Mimi sikai brother, mimi sikai na mayaiviza. Mayaiviza sitaki. Mwisho, hakikisha kila unapoamka umetekeleza mpango uliopanga. Hakutakuwa na namna nzuri fursa ukutane nazo kama hujaandaa mipango itakayokupa kesho inayong'ara. Ni lazima tukubali kwamba tutazaa na kuinuliwa kama kanisa, lakini kuna mtu binafsi lazima ujue kuzaa kwako kunategemea namna nzuri ulivyojiandaa na kujipanga. Niwatakie usiku mwema, niletee kiti alafu andaeni microphone, watu waniambie wameelewa nini. Mungu awabariki sana. Tunaomba mtuandalie microphone alafu watu watuambie wameelewa nini. Tutaanza na Pastor Ray